Na ninachotaka kuiambia serikali, uwekezaji mkubwa unatakiwa katika teknolojia. Ikiwezekana angalau kila kata iwe na kiwanda kimoja cha uzalishaji wa mkaa mbadala. Tutaliondoa tatizo hili, tutaondoa tatizo la takataka zilizopo ndani ya miji ambao zinatumia fedha nyingi sana katika kuziteketeza, lakini tutatengeneza ajira. Pamoja na kutengeneza ajira, tutatengeneza mkaa ambao utakwenda kuondoa mkaa wa miti, kwa sababu kila kilo moja ya mkaa mbadala inachukua nafasi ya kilo 4 ya mkaa wa miti. Kwa hiyo ninachotaka kuiona nani, serikali ilione hili jambo kwa ukubwa wake. Kama Dar es Salaam peke yake inaweza ikatumia mkaa wa bilioni 2, let's say tunaweza tukaifanya ile bilioni 2 ikaenda kwa vijana ambao wanatafuta ajira Dar es Salaam, wanazunguka na vyeti. Kama tutaanzisha viwanda vidogo vidogo, na Dodoma wanaweza, Mwanza wanaweza, kila sehemu wanaweza kujizalishia mkaa kutokana na takataka zinazopatikana katika miji hiyo. Gharama za mkaa mbadala ziko chini kwa asilimia 50 ya mkaa wa miti kwa maeneo ambayo ya mkaa wake unapatikana angalau kwa kufata sheria za nchi. Eneo kama Dar es Salaam, gunia linapouzwa shilingi 50,000, mamalishe na watumiaji wa mkaa wote wamekiri, wengine tukiwa na rekodi zao kwamba mtu aliyekuwa anatumia mkaa wa shilingi 10,000 kwa kutumia mkaa mbadala anatumia mkaa wa shilingi 5,000. Na wapo wengine wamediriki kutuambia mkaa huu ni una gharama nafuu kuliko gesi na umeme.
Tunao wabunifu mbalimbali ambao wameleta bunifu zao ambao wamekuja kushiriki, lakini pia waliopo wale ambao walishiriki mwaka jana ambao tuliwatambua na teknolojia zao tayari zimeendelezwa. Utakumbuka kwamba mwaka jana serikali iliahidi kuwasaidia wabunifu kuendeleza teknolojia yao na tayari zimekwisha watambua na wengine tayari wameshapewa pesa kwa ajili ya kuendeleza hizo bunifu zao. Lakini sisi kwa hapa leo COSTECH katika banda letu tumekuja tofauti kidogo. Tumeleta wale wabunifu walioko katika kongano, tunaita clusters kwa Kiingereza, ambao tayari wana bidhaa ambazo ziko sokoni. Na utaona kwamba leo tunazo cluster tatu, tukiwa na cluster ya mafuta ya alizeti, tunayo cluster ya zabibu ambayo tayari ziko wine ambazo ziko sokoni, na pia tunayo cluster kutoka Morogoro ambayo inashughulika na mambo ya ushonaji. Na katika hawa dhumuni kubwa ni kuwaonyesha wabunifu wengine ambao wanashiriki kwamba katika kuungana kwao wanaweza wakafikisha bidhaa zao sokoni. Wapo wabunifu ambao wanatengeneza bidhaa zinazofanana, lakini hatuoni muendelezo wa zile bunifu. Kwa hiyo kwa kuwaleta hawa, nia yetu ni kuwaonyesha wabunifu wengine kwamba wakiungana kwa pamoja ni rahisi kufikiwa na wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini ni rahisi kuunganisha mawazo yao kuweza kufikisha bidhaa zao sokoni. Na hapa tulipo tumeleta wabunifu wa clusters tatu ambazo ni baadhi ya zile cluster 15 ambazo tumekwisha kuzitambua.
Kongano letu la nguo Morogoro lilianza 2013 baada ya mimi kama mwezeshaji na mwenzangu Eveta Shayo kuwezeshwa na COSTECH baada ya kupewa mafunzo ya kuanzisha kongano la nguo Morogoro. Tuliweza kutembea kata 17 Morogoro mjini na kukusanya mafundi ambao walikuwa mafundi 50. Na sasa hivi tunavyoongelea tumekusanya mafundi 90 kuanzia hiyo 2013 mpaka leo hii. COSTECH imeweza kutusaidia kwa sababu tuliwezeshwa kwenda kutafuta hao mafundi wengine, ilituwezesha COSTECH, ilitupa hela kidogo, tukaenda tukatafuta mafundi wengine, tukawa kama kongano la nguo Morogoro. Tumeweza kufaidika sana na kongano letu la nguo Morogoro kwa sababu kipindi kile niko peke yangu, kwa siwajui mafundi wenzangu, nikipata tenda nilikuwa nahangaika sana kukaa nayo hata wiki 3. Lakini sasa hivi baada ya kujiunga na mafundi wenzangu tumeweza kujuana na kufahamiana. Yule anafanya hiki na mafundi huyu anashona hiki. Kwa hiyo kama mimi nikipata tenda labda ya kushona uniform 100, najua kabisa kupitia kongano letu la Morogoro ni nani anashona suruali vizuri, ni nani anashona mashati vizuri. Kwa hiyo tunagawana. Tukishagawana ile tenda, baada ya kufanya wiki 3 tena sasa hivi tunafanya kwa siku 4. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ambayo COSTECH baada ya kutuwezesha kuungana katika ile kongumo tumepata faida.